Wa mahqun fi uqulihim, na upungufu wa akili zao. Wa ammatuhum hadhihi al-umur, yakawaenea haya mambo sasa, mambo ya bid'a, mambo kadha, yakawaenea mpaka wakatopea ndani yake, ikawa watu wakajua hii ndiyo dini. Wa ghalabat alaihim, na yakawashinda juu yao, hatta raba alaiha as-saghir, fitna zikawakuza watoto wadogo, watoto wadogo wakakuzwa na fitna. Waharama alaiha alkabir, ikawakongwesha fitna, wakakongweka watu wazima. Falam yarauha munkara, hawakuona kwamba jambo hili ni baya. Maneno haya ukiyasema lazima ukumbuke maneno ya nani? Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, aliyotaja al-Imam Abdurrazzaq katika Musannaf, kadhalika al-Imam al-Hakim, kadhalika al-Imam ad-Darimi na Ibn Waddah. Maneno mazuri sana ya sahaba Abdullah bin Mas'ud ametuambia, kaifa bikum idha labisatkum fitna, itakuwaje nyinyi pale ambapo itakapowavaa fitna. Fitna hii ni umum, fitna bid'ati al-khawarij, qadariya, jahmiya, sufia. Fitna zikawa za bid'a nyingi zikaingia kwenu nyinyi, itakuwaje mtakapofika hali hiyo? Yarbu fiha as-saghir, inamkuza fitna mtoto mdogo, wa yahramu fiha al-kabir, anakongweka kwenye fitna hiyo mtu mzima. Fitna zinawaharibu watu akili zao. Watutakhadhu sunna, na zikafanya ndiyo sunna. Mzee anampeleka mtoto wake katika madrasa za sunna, na anajua kwamba pale panasomeshwa sunna, lakini yeye kufuata sunna hataki. Kafa mtu, khitma kwao ni sunna. Ukija ukamwambia kwamba jambo hili halifai, fa in ghuyirat yawma, anasema Abdullah ibn Mas'ud, ikiwa itabadilishwa siku akiambiwa hilo haifai, qila, watasema hadha munkar, nyinyi mmezidi, kila kitu hakifai, kwa sababu wao tayari washalelewa katika hali hiyo, wakaona ndiyo dini. Nanielewa? Nasema hayo maneno Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Sasa Sheikh anasema kinukuu Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, baada ya kuingia fitna hizi akili zao zikaharibika, wakaona hayo ndiyo sunna, hawakuona ubaya kuyafanya hayo. Fajaatuhum dawlatun ukhra, ikaja daula nyingine, fitna zikaendelea. Qamat fiha albid'u maqama as-sunan, ikasimama bid'a sehemu ya sunna. Zile fitna zilivyokuja, sehemu ya sunna ikawekwa bid'a, ikaonekana hii ndiyo sunna. Pia mnakumbuka kina Sheikh Hamisi Allah mhifadhi, nyuma huko ilikuwa ukiwa wewe ni mfuasi wa Sheikh Nasr Bachu, Allah mrehemu, wewe ni mtu wa bid'a. Nakumbuka wale bid'a wale raha leo bid'a, yani wale watu wa sunna ndio wakaitwa watu wa bid'a. Kwa makamu sunna ikawekwa nini? Ikawa bid'a, na makamu bid'a ikawekwa sunna. Wan nafsu maqama al-aqli, na nafsi zikawekwa sehemu ya akili. Kwa watu sasa hawatumii akili zao, wafata matamanio yao. Tamanio likikubali ndio hivyo hivyo. Wal hawa maqama ar-rushd, na matamanio ya nafsi yakawekwa katika nafasi ya uongofu. Mtu hapati uongofu, anafata matamanio yake, anasemaje. Wadhalalu maqama alhuda, dalal ikawa ndiyo huda, na huda ikawa kinyume chake ni nini? Ad-dalal. Jazakumullahu khair. Wadhalalu maqama alhuda walmunkaru maqama alma'ruf, na uovu ukawekwa sehemu ya wema. Waljahlu maqama alilmi, na ujinga ukawekwa sehemu ya elimu. Si mnaona kufanya munakasha na watu wa bid'a, wanasema nyinyi masalafi hamsomi, hamtaki kusoma. Hii sisi tunakesha tunasoma hapa, tunaambiwa sisi hatutaki kusoma. Unajua kusikia hiyo? Na sisi hatusomi, elimu zao ndogo wale. Haya sio shida. Wariyau maqama al-ikhlas, na ria ikaikuwa sehemu ya ikhlas. Walbatilu maqama al-haq, batili sehemu ya haki. Walkadhibu maqama as-sidqi, na uongo sehemu ya ukweli. Anayezungumza uongo, shekhe anazungumza uongo, anaonekana mkweli. Akiwa ni qas atoa visa na hivi vya uongo uongo, huyo ndiyo kweli. Saidna Umar Kalamende kapika uji, huyo ndio mkweli, atajaza watu msikiti mzima. Nafikiri mnanifahamu nikizungumza hivi, wala hana haja kutoa maelezo sana.
Akdhabu nnas, akdhabu nnas qussas. Maneno haya yazungumza nani? Yahya ibn Ma'in na Ahmad ibn Hanbal. Alipokwenda jamaa akajidai hadathani Ahmad ibn Hanbal wa Yahya ibn Ma'in, wenyewe wako pale wamekaa. Jamaa zungumza. Alipomaliza akamuita Yahya. Imam Ahmad anamwambia usimuite, muache. Yahya ibn Ma'in anasema hapana, ulimhadithia wewe? Mimi sitamhadithia. Hicho kisa sitamhadithia mimi. Mimi wewe hujamhadithia. Akamwambia usimuite, akamuita njoo. Jamaa akajua sababu wanasema wakizungumza mavisa kama vile vizuri, ukimaliza unakuwa na kifurushi chako. Jamaa kuna kifurushi kile naitwa nikachukua. Kufika pale akaambiwa hakuhadithia nani habari? Kaitaja kisa hichi Imam na Sheikh Ibn Uthaymeen katika Mustalah al-Hadithi mwisho. Kanadithia Ahmad bin Hanbal na Yahya ibn Ma'in. Unawajua? Huyo ndo Ahmad bin Hanbal na Yahya bin Ma'in. Akamwambia vipi? Mimi nilikuwa nikiambiwa kama nyinyi ni watu maghabii, leo ndo mmejua. Mimi nawajua Ahmad bin Hanbal na Yahya bin Ma'in. Hii kopo nazijua saba duniani. Yaani kuna watu saba waitwa Yahya bin Ma'in na Ahmad bin Hanbal. Sio nyinyi, ni hao wengine mnisimulia mimi. Akasema akdhabu nas qussas. Watu waongo zaidi duniani ni watu wa visa visa. Ukimwona Sheikh watu wa visa visa, tia question mark. Jazakumullahu khair. Wakaonekana wao ndo wa kweli sasa. Walmudahanatu maqama almunasah, na kumpambia mtu ikikuwa sehemu ya nasaha. Yani mtu akikosea, muda wa kuwa ndo mtu wako unampamba pamba, humpi nasaha. Umeelewa? Sababu ndio tajiri anayekulipa hapo msikitini, kwa unampamba pamba kwamba hiyo bidaa hiyo riba hiyo ni riba nyepesi, unaweza kupita nayo tu, haina shida. Wadhulmu maqama aladl, dhulma sehemu ya uadilifu. Fasarat ad-dawla, ikawa daula, walghalabatu lihadhihi al-umur, na yenye kushindwa na haya mambo. Wa ahluha humul mushara ilayhi, na hawa tuliowataja ya upande wa kwanza dhulma, almudahana, watu hawa ikawa ndio wanaoashiriwa, kutaka kuongoka uwafuate wao. Wakanat qabla dhalika liaddadiha, na ilikuwa kabla ya hapo kinyume chake. Wakana ahlaha humul musharu ilayhi, asili ilikuwa wale walio wa kweli ndio walikuwa wakiashiriwa zamani, sasa kinyume chake sasa hivi wale watu wa upande wa uovu ndio wanaoashiriwa. Unataka kuongoka wewe sehemu fulani, shekhe fulani, shekhe fulani, shekhe fulani. Fa idha ra'aita dawlatan hadhihi al-umur qad aqbalat fiha, nasema Shekhe Ibn al-Qayyim, ukiona katika daula haya mambo yameikabili, warayatuha qad nusibat, na bendera ya haya yaliyotajwa imesimamishwa, wajuyushuha qad rukibat, na majeshi yamepandishwa katika haya. Fabatnul ardi, kuzikwa ardhini, mauti. Wallahi, na apa kwa Allah, khairun, ni bora kwako, min dhahiriha, kuliko juu ya ardhi. Yani katika hali kama hiyo bora ufe kuliko kuwa hai. Kwamba dhulma sehemu ya uadilifu, bid'a sehemu ya sunna, kadha kadha, bora uwe umekufa kuliko kuwa hai, kwa sababu kusimamisha sunna katika mazingira kama hayo ni jambo zito mno. Waqulalul jibali, na kuishi kwenye kilele juu ya majabali, khairun, ni bora, minas suhul, kuliko kuishi chini katika tambarare. Wa mukhalatatul wuhushi, na kuchanganyika na wanyamapori msituni, aslam, yani kuchanganyika na simba, chui, aslam ni salama zaidi, min mukhalatati nas, kuliko kuchanganyika na watu. Ni maneno ya wanawachuoni haya, yana ibra kubwa sana. Maana bora ukaishi kule na wanyama kuliko kuishi na watu hawa ambao mwenendo wao ndio huu. Utawaambia nini wewe mtu wa sunna? Utawaambia nini wewe mtu wa sunna? Sallallahu tawfiqa wassadat. Nambari 5, anna almultazima biha lahu ajrun man tabi'a, mwenye kulazimiana na sunna atapata ujira wa aliyemfuata kwenye huo mwenendo wake. Wewe si mtu wa sunna na ukawalingania watu, watu wakafuata sunna kupitia wewe, ajiri yao wote wale unaipata. Lima akhrajahu al-Imam Muslim min hadithi Jarir ibn Abdullah radiyallahu anhu qawluhu sallallahu alayhi wasallam, man sanna fil islam sunnatan hasanatan, atakayehuisha katika Uislamu mwenendo mzuri, falahu ajruha, Wa ajru man amila biha ba'da, na atapata ujira wa aliyetenda kwa mwenendo huo baada yake, min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'un, pasina kupunguziwa ujira wake chochote. Yani leo ukawaambia watu Allahu fi sama, walikuwa hawajui na wao wakaitakidi hivyo, wewe utapata ujira wako wa itikadi sahihi, na yule aliyetakidi hivyo kwa kupitia wewe utapata ujira wake. Man dalla ala alkhairi kafa'ili. Umeeleweka? Kwa hiyo ukisimama katika sunna, kutekeleza sunna, watu wakaona ni khairi kwako. Naam. Hadha hadithun dhahiru dilalati ala adhimi ajri. Hadithi hii dalili yake ipo dhahiri juu ya utukufu na ukubwa wa ujira man ahya hadiya nabii sallallahu alaihi wasallam, atakayehuisha uongofu wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi kuna mtu anayehuisha zaidi ya watu wa sunna? Yani masalafi peke yao ndio wanahuisha sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam, vivazi vyao, miamala yao na mambo yao mengi sana wanahuisha wao, wasiokuwa wao wapo bize na kuzusha mambo. Hadahumullah ila alhaq wa hadiya ashabihi ridwanullahi alayhim, na uongofu wa masahaba wa salafi al-ummati as-salih, na watangulizi wa umma wema. Wa nashra dhalika fi nnas, na kulieneza hilo kwa watu. Faqtada bihi ghayruhu, wakafuata na kuiga wasiokuwa yeye mtu huyo aliyefuata. Falahu ajru man amila bihi, atapata ujira wa aliyetenda, duna an yankusa min ajri dhalika shay'un, wasina kupunguzwa katika ujira chochote. Leo kutoa mfano hapa, sema mfano jambo hili, ibada hii ukiitenda mathalan unapata thawabu 1000 mathalan, ukamfundisha mtu ibada ile na yeye akaitenda kwa utaratibu uliomfundisha wewe kwa usahihi, wewe ulitenda 1000 yako unayo, na yule aliyetenda 1000 yake anayo, na kuna 1000 nyingine unapewa wewe uliyemfundisha. Utakuwa na ngapi wewe? 2000, 1000 ya huyu na 1000 yako, au sio? Huyu na yeye pia kamfundisha mtu, umeelewa? Watapata 1000 huyo aliyemfundisha atapata yake, huyu atapata 2000 kwa sababu yule katenda kamfundisha, yeye katenda na katenda 2000, lakini huyu naye pia katenda. Kwa hiyo huyu alifundisha mwanzo atapata za huyu 1000 na ya huyu 1000 na yake yeye ngapi? Sasa tena unataka nini wewe? Unataka kusomeshe physics au usomeshe aqida? Ipi bora? Swali, ukasomeshe physics shule upati kitu zaidi ya tonge mwisho wa mwezi, au usomeshe utapata hizi hapa zote, ipi bora? Sikwambii uache chuo, wewe chuo endelea nacho, lakini na huku usome uje ufundishe watu. Sasa wewe ukitaka ajira iwe kubwa, basi somesha dini. Na nimekwambieni kwamba ndio maana Rasul hatumfikii sallallahu alaihi wasallam, kila ukitenda yamfikia yeye, dunia nzima ikitenda inamfikia. Mtu ambaye hajui kusoma wala kuandika, si ndio? Lakini watu wanakesha kutafuta PhD kwa maneno yake. Umenielewa? Wanafanya research miaka mitatu minne, anakwenda kufanya research maneno ya mtu ambaye hajui kusoma wala kuandika, hana hata certificate. Umeelewa? Sasa kusoma dini na kusoma mengine sio bora, bora ndipi? Ukisoma shule miaka 60 na staff usha expire, au sio? Expire date atukutaki tena. Ili kusoma dini hakuna expire date. Isiache chuo. قال الحافظ النووي في شرح مسلم فيه الحث على ابتداء بالخيرات, katika hili kuna kuhimizwa kuanza mambo ya kheri, wasanni sunanil hasanat, na kuhuisha mienendo mizuri, watahdhiri, na kuna kutahadharishwa hapa, min ikhtira'i al-abatili wal mustaqbahat, kuzusha mambo ya batili na mambo mabaya. Shikamana na sunna, watu wakiona wapata thawabu, ima mmoja umemwambia au kaona akaigiza. Sawa. La sita, anna almultazima biha muhassilun lis-sa'adati fi ad-darain, mwenye kulazimiana na manhaju salaf atapata saada, kufanikiwa na furaha ya milele katika dunia na akhera. Wasababu fi hadhihi as-saada, na sababu ya mafanikio haya na saada hii ya Allah, annahu mumtathilun li amri Allah azza wa jalla, yeye ametekeleza amri ya Allah azza wa jalla, wa amri rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na amri ya mtume sallallahu alayhi wasallam, Bikhilafi almu'rid anha, kinyume na yule aliyepinga, alladhi tawa'adahu Allah, ambaye Allah amemkemea huyo, biqaulihi waman a'rada an dhikri, na atakayepuuza dhikri yangu alquran was sunna, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, hakika yeye atakuwa na maisha ya tabu. Mtu wa bid'a wote aishi maisha ya tabu, na mtu wa sunna anaishi maisha mazuri sana. Buktai anaishi maisha gani nyumbani? Mwisho wa mwezi wadaiwa kingamuzi wewe. Jitie tabu mambo mengine. Mambo gani jitie tabu mwenyewe sasa? Daiwa kingamuzi mwisho wa mwezi ushamaliza. Mtu wa sunna mambo hawana, basi wanaishi maisha yao mazuri kabisa. Hakuna tafrani. Jilbabu la ahli yako wala mkeo haonekani. Hata uanze pressure tena alipotoka hii hivyo alovaa atakuwa jitia stress za nini? Kwenye sunna kuna raha, lakini hazipati isipokuwa amekubali. Wanahshuruhu yawm alqiyamati a'ma wal'iyadhu billah, tutamfufua kiyama huyu ni kipofu. Wa alayhi, na juu yake swali linakuja, anakuuliza Sheikh, falmutamassiku biha, mwenye kushikamana na manhaju salaf, mu'ridun am muttabi', amepinga au amefuata? Ni muttabi au sio? Aya inamhusu nani? Mu'rid. Kwa maana kinyume chake ni vipi? Atakayefuata asidharau kinyume chake ni nini? Fa inna lahu maishatan dhanka. Hapana, kinyume chake ndio ile hadithi wa nazalat alaihim as-sakina, sakinatul qulub, ahlus sunna wal jamaa. Almutamassiku muttabi'un ghairu mu'ridin, mwenye kushikamana na manhaju salaf ni mwenye kufuata, si mpingaji. Fahuwa dhakirun li rabbih, yeye huyo ni mwenye kumkumbuka Mola wake. Muttabi'un linabiyihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lidha fahuwa maw'udun, huyo yeye ameahidiwa, sio mutawaad, maw'udun, ameahidiwa bin na'imil muqim, kwa neema zenye kudumu, wal ajri al-amim, na ujira mkubwa wenye kuenea. Qala ta'ala tilka hududullah, hiyo ni mipaka ya Allah. Wa man yuti'i Allah wa rasulahu, mwenye kumtii Allah na mtume wake, yudkhilhu jannati, jawabu shart, man shartiyya wa jawabuhu yudkhilhu jannat. Idha tamma ash-shart tamma al-mashrut, alaysa kadhalik? Tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika al-fawz al-azim. Huko ndo kufuzu kwa kukubwa fi ta'ati Allah wa ta'ati ar-rasul alayhi salatu wassalam. Wa qala ta'ala fa in tanaza'tum fi shay'in, ikiwa mtazozana nyinyi kunako jambo fulani, farudduhu ila Allah war rasul, rejesheni kwa Allah na mtume wake. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa nyinyi mmemwamini Allah na siku ya mwisho, dhalika khairun, kurejesha kwa Allah na mtume wake ndiyo bora zaidi, wa ahsanu ta'wila, na ndiyo mwisho mzuri. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah fi ar-risala at-Tabukiyya fi ta'liqihi ala al-ayati as-sabiqa, kwenye aya hii iliyotangulia akifanyia ta'liqi akasema, dalla hadha, limejulisha hili, ala anna ta'ata Allah, kwamba kumtii Allah, wa ta'ata ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kumtii mtume sallallahu alayhi wasallam, wa tahkim Allah wa rasulihi, na kuhukumu kwa hukumu ya Allah na mtume wake, huwa sababu saadati ajilan wa ajilan, sababu ya kufanikiwa duniani na akhera. Waman tadabbara alalama, atakizingatia huu ulimwengu, washurura alwaqi'ata fihi, na shari zipatikanazo ndani ya ulimwengu, alima anna kulla sharrin fil alami, atatambua kwamba shari zote kwenye ulimwengu sababuhu mukhalafatu rasuli sallallahu alaihi wasallam. Wale alshabab, shari si shari, pale walipopinga mwenendo wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo hii binti zetu, wake zetu wanavuliwa niqabu hospitalini. Kwani sababu ilikuwa ni kitu gani? Ni mambo haya, mambo ya kujirepua, mambo ya kunini, mambo ya kunini, ule kukhalifiwa, shari ndo ikaja.
Mambo ya kutoka haya wanawake, kwa sababu gani? Kuachwa mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nakumbuka katika hadithi akipiga mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ana haya zaidi kuliko kigori mwari aliye kwenye chumba chake. Wanachuoni wanasema asili ya wanawake wote wari walikuwa hawatoki nje, wanakaa ndani tu wanawake wari. Ilipoachwa mwenendo huu, mambo yamekuwaje sasa hivi? Usisubiri wewe kumtaka mwanamke, mwanamke anakufuata yeye, ninakutaka hivyo ulivyo handsome. Haya zimewatoka sababu umekhalifiwa mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shari zote, shari za itikadi, shari za ibada, shari za tabia, kukhalifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal khuruju an ta'atihi, na kutoka kwenye taa yake. Wa kullu khairin fil alami, na khairi zote ulimwenguni, sababuhu ta'atu nabii sallallahu alaihi wasallam, sababu yake ni kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatuwezi kusimulia namna masahaba walivyoishi kwa raha pale walipomtii mtume wao sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ya kusimulia ni mengi katika hili. Wakadhalika shururul akhirah, kadhalika shari za akhira, wa alamuha, na maumivu ya adhabu ya akhira, wa adhabuha, na adhabu zake, inma huwa min mujibati mukhalafati nabii sallallahu alayhi wasallam, ni katika yale yanayowajibisha kutokana na kumkhalifu mtume sallallahu alaihi wasallam. Faada sharru dunya, zimerejea shari za dunia, wal akhirah, ila mukhalafati rasuli sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuna kumkhalifu mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama tarattabu alayhi, nahnu qaumun a'azzana Allah bil-islam, famahma ibtaghayna al-'izza fi ghayrihi adhallana Allah. Simuelewa? Idha tabaya'tum bil'ina wa akhadhtum adhnab al-baqari wa raditum biz-zar'i wa taraktum al-jihad sallata Allahu alaykum dhullan wa la yanzi'uhu Allahu ankum hatta tarji'u ila dinikum. Dini man? Dini ar-rasul alayhi salatu wassalam. Ahadith wadhiha wallah. قال فلو أن الناس أطاعوا الرسول صلى الله عليه وسلم حق طاعته، ikiwa watu watamtii mtume sallallahu alaihi wasallam haki ya kumtii, lam yakun fil ardi sharrun qat, pasingelipatikana katika ardhi hii shari yeyote, wallahi alazim. Wa hadha kama annahu ma'lum, na hili kama ambavyo lajulikana, fi shururi al'amma, katika shari zilizoenea, wal masaib alwaqi'a, na masaib yanayopatikana fil ardi, vita vya wenyewe kwa wenyewe, kadha, wapinduana, fanya nini, kwa sababu ya kuacha taa ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakadhalika huwa fi sharri wal alami wal gham, hivyo hivyo ni shari na maumivu na huzuni, alladhi yusibu al-abda fi nafsi, ambayo inamsibu mja katika nafsi yake. Fa inma huwa bisababi mukhalafati ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya kumkhalifu mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa lianna ta'atahu hiya al-hisnu, na kwa sababu kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kinga, alladhi man dakhalahu kana min al-amin. Hisnu kinga, ni ngome, maana ni ngome iliyomkinga mtu. Alladhi, ngome ambayo man dakhalahu, atakayeingia ngome hiyo ya taa ya mtume, kana min al-aminin, atakuwa miongoni mwenye kupata amani. Allahumma ja'alna minhum. Wal kahfu, taa ya mtume ni pango, alladhi man lajaa ilayhi, pango ambalo atakayeelekea kwenye pango hilo, kana minan naji, atakuwa miongoni mwa waliokoka na shari zote. Faulima, pakajulikanwa, anna shurura dunya wal akhirah, shari zote za dunia na akhira, inma, hakika hapana vingine, adatu hasri, sababuhu aljahlu bima jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, sababu yake ni ujinga walile alilokuja nalo mtume sallallahu alayhi wasallam, wal khuruju anhu, na kutoka kwenye ilmu hiyo, kwenye taa hiyo. Wa hadha burhanun qati'un, na hii ni hoja kukata moja kwa moja, Ala annahu, juu ya kwamba la najata lil'abdi, hakuna kuokoka kwa mja, wala saadata illa bilijtihadi, wala hakuna kufanikiwa isipokuwa kwa kujitahidi, fi ma'rifati ma jaa bihi an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kutambua alilokuja nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilman wal qiyam bihi amala, kwa elimu na kusimamia kwa matendo. Lazima watu wasome ili watu waepukane na ujinga. Lazima watu wasomeshwe, wasome, waelewe. Wakielewa hautakuta mtoto akimtovukia adabu mzee wake, au kijana akimtovukia adabu mtu mzima mtaani mwake, kwa sababu atafundishwa mafundisho ya adabu. Hautakuta hawa wakichana madirisha watu kuiba simu za watu, kwa sababu watafahamu haki ya nani hii nimeichukua bila ya sheria yake. Lakini kwa kukosekana ilmu, ilipokuwa jamii haina elimu, elimu imeondoka, sara an-nas kalbahaim, laula alulama la sara an-nas mithla albahaim, qalahu man? Al-Hasan al-Basri rahimahullah. Kama si wanawachuoni hao wanaosomesha watu, jamii ingelikuwa kama mithili ya wanyama. Lakini kuwepo wanawachuoni wanasomesha watu, jamii inastakim vizuri. Kwa hiyo elimu ikikosekana hii, jamii itakuwa ni mbovu kuliko hapa sasa hivi tulipo nao. Jamani, tusomeni sana, tusomeni sana dini yetu na tuifanyie kazi, watu waone haswa kwamba hawa vijana wa kisunna wana elimu na wanafanyia kazi elimu yao. Sallallahu alaihi wasallam. Muda naambia umeishi. Bas خلاص, kesho inshallah tutaendelea باذن الله تبارك وتعالى. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. الحمد لله. بس.